Kwa jina la Yesu nakushukuru kwa wakati huu ambao Bwana umekubalika machoni pako. Jamii inajua wewe ni Mungu, lakini kila mmoja anayejua wewe ni Mungu anakosa namna ya kupapasa kufika mahali ambapo wewe Mungu upo. Tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuwemo nyumbani mwako ili tuzungumze na wewe ana kwa ana. Tulete hoja zetu nawe Bwana uende ukatatue haja za mioyo na maisha yetu kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uzima ukawemo nyumbani humu, afya ikawemo nyumbani humu, ustawi ukawemo nyumbani humu, akili njema ikawemo nyumbani humu. Katika nyumba yako pakawe na utoshelevu wote katika jina la Yesu. Amen. Leo tutajifunza kitu kinaitwa malila. Malila. Sijui kama umewahi kusikia mahali hii kitu inaitwa malila. Umeshawahi kusikia popote?
Bado.
Kuna mtu ambaye anajua malila ni nini? Basi kama hatufahamu, ngoja tujifunze sasa. Usikilize kwa makini, jifunze. Hello. Nasubiri uweke sawa, sababu naona wengine bado wanapekua. Nakusubiri wewe alafu tuendelee. Malila ni aina fulani ya uchawi. Uchawi huu ni kwa ajili ya mji, sio kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, japokuwa unaweza ukamuathiri mtu mmoja mmoja, lakini mlengwa mkubwa ni mji. Ni zindiko la kuuzindika mji. Lengo la wanaofanya malila, lengo lao kubwa ni kuufanya mji uwe salama chini ya mikono ya shetani. Yaani uwe salama kwenye mikono ya shetani, kuwe na amani kwenye mikono ya shetani. Najua Yesu alisema hivi, amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa. Maana yake ni kwamba Yesu anayo amani ambayo ametuachia na ambayo ametupa. Sawa? Anasema nitoavyo mimi amani yangu si kama ulimwengu utoavyo. Akiwa na maana kwamba kuna amani ya Yesu na kuna amani ya ulimwengu. Yaani ulimwengu na wenyewe una amani yake ambayo haifanani na amani ya Yesu. Amani ya Yesu ni mbali na amani ya ulimwengu. Kwa hivyo aliposema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Manake ipo amani ya ulimwengu ambayo yenyewe ni amani ya kishetani, ina utofauti na ya Yesu. Lakini ukifananisha amani ya Yesu na ile ya ulimwengu, ni kama ulimwengu hakuna amani, kwa sababu wana starehe za muda, wana furaha ya muda. Furaha ndani ya Yesu, unafurahi leo, unafurahi kesho na milele, katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo amani ambayo naihubiri. Hiki kinachoitwa malila ni zindiko la kuuzindika mji, ni zindiko la kuuzindika mji. Na katika kuuzindika mji ni kutengeneza adabu fulani, watu waishi kwa maisha ambayo wao waliozindika wanataka muishi. Hawataki kitu kingine zaidi hapo, wanataka watu waishi namna hiyo. Halo, halo.
Hello.
Wanataka muishi namna hiyo. Atakayekiuka maagizo ya Malila, maagizo yale yaliyowekwa, aadhibiwe au aondolewe. Zindiko hili linawekwa na wenyeji wa mji fulani, mahali penye wenyeji wanaamua kuweka hilo ili kuwakataa wageni. Lengo sio kwamba hawataki wageni kabisa, lakini wanaogopa vitu vigeni visiingie kwao. Kama atakuja mgeni na akaweza kuishi wanavyotaka wao, anaweza kuendelea kuwepo. Akifanya tofauti, huyo mgeni hawezi kubaki. Na sio huyo mgeni tu kwa maana ya kuhamia, lakini hata aliyezaliwa pale, hata wa uzao ule, anaweza kuondoka akifanya ya kigeni. Halo? Sasa Malila ili ifanyike, hii Malila wanahitaji vitu vifuatavyo. Cha kwanza, wanahitaji kamba. Sio kamba kabila. Kamba kabisa, kamba ile ya kufungia. Sio kafikiri ni kabila. Sasa kumbe na wakamba wanahitajika hapo. Sio kabila. Kamba kwa maana ya kamba ya kufungia. Kamba hiyo ina sifa hizi. Kamba hiyo inatakiwa ni kamba ambayo aliwahi amefungwa maiti. Na watu anafunga maiti kwenye sanda, alafu anafungia na kamba. Au jeneza inaweza likafungwa na kamba. Wakati mwingine watu wanaweka kamba kwa ajili ya kuzikia. Yaani wanakwenda makaburini na jeneza lile, alafu wanafunga kamba, wanashusha ile jeneza, hakuna anayeingia kaburini. Sasa ile kamba ile ndio inayohitajika. Kwa hiyo ndio la kwanza. Cha kwanza wanahitaji kamba, ama imefungia maiti au imefungia jeneza. Kamba. Cha pili wanahitaji tena kamba. Kamba hiyo ni ya pili, ni ambayo amefungwa mtu asiye na hatia, asiye na hatia iliyotangazwa. Sijui kama naeleweka hapo, nitaifafanua. Asiye na hatia ni kama nani? Asiye na hatia iliyotangazwa. Kwa mfano, umempata ndugu yako amepata kichaa, amepata wazimu, ukaamua umsaidie kumpeleka hospitali, ukamfunga na kamba. Manake yeye sio mhalifu. Kutoka katika kilindi cha moyo wake, wewe unaona yeye ana wazimu, ni kichaa, lakini yeye anajiona yuko ni mzima. Kuna kichaa anafikiri yeye ni kichaa, anajiona yeye ni mzima, anawashangaa nyinyi mnaomkamata na kumfunga kamba. Kwa hiyo huyu tunasema hana hatia iliyotangazwa. Moyo wake unasema yeye ni sawa, hana shida. Au mlimfunga mtu kwa kumuita mwizi. Inawezekana amegombana na mtu, amegombana na jirani yake, jirani akaita, jamani saidieni, mwizi, mwizi huyu, mwizi. Wana ugomvi wao mwingine, watu wakaja wakampiga, wakamfunga na kamba, wampeleke kituo cha polisi. Sasa hana hatia iliyotangazwa, ametangazwa kama mwizi wakati hajaiba chochote. Kwa hiyo ni kamba ya namna hiyo. Au mtu watu wamekodi gari yake, pengine ni dereva taxi au wao watu wa Uber, sawa sawa, eh? Twende unipeleke sehemu fulani, alafu wanakwenda wanafika mahali wanamuonyeshia bastola, tulia, Funga breki, simama hapa. Wanamfunga kamba, wanamfungia kwenye mti polini, alafu wanaondoka na gari yake. Anakuwa ameibiwa gari. Si iko namna hiyo eh? Sasa atakapokuwa amefungwa pale, watu wakaja kumsaidia wakamfungua, ile kamba imetoka kufunga mtu asiye na hatia, asiwe na hatia iliyotangazwa kutoka kwenye moyo wake. Kipimo cha hatia ni moyo wake, kwamba hakuwa na kosa la kunyang'anywa gari, hakuwa na kosa kutoka kwenye moyo wake, lakini sio wanavyoona watu wengine. Yeye mwenyewe je, anajiona hatia? Kwa hiyo ile kamba ndiyo inahitajika. Kwa hiyo kuna kamba mbili, kamba ya maiti au jeneza na kamba ya asiye na hatia. Nimepata kamba mbili hapo. Kitu cha tatu, mbuzi wa rangi tatu tofauti tofauti. Tunafahamu mbuzi eh? Mbuzi awe na rangi tatu, hata kama hiyo nyingine itaonekana ndogo, lakini ziwe tatu. Kwa hiyo anakaguliwa mbuzi kuhakikisha kama hakuna rangi nyingine ya nne, zikamilike tatu, rangi tatu za mbuzi. Anaweza kuwa mweupe, anaweza akawa na rangi ya kijivu kidogo, anaweza akawa na rangi nyeusi, whatever, rangi zozote, lakini tatu mbuzi. Jambo la nne, mbao za chaga kutoka kwenye kitanda alicholalia mtu aliyekufa na bado hajalalia mtu mwingine tena bado. Tunafahamu chaga? Eti chaga ni nini? Chaga. Eh? Nani anafahamu chaga? Tuambie chaga ni nini? Tunafahamu kitanda. Eh? Kabla uweke godoro pale ndani kuna mbao mbao zimepita pita hivi. Na zihitaje zile? Eh? Maita. Sasa kabla hujaweka godoro, zile mbao mbao pale ndani zilizoachanishwa achanishwa ndio zinaitwa chaga kwa Kiswahili fasaha. Sasa zile chaga zinahitajika, lakini chaga hizo zimetoka kwenye kitanda alicholalia mtu na huyo mtu akafa kabla hajalalia mtu mwingine. Akilalia mtu mwingine hazifai. Inatakiwa tangu afe huyo mtu, hakuna mtu mwingine alilala hapo, hakuna mtu mwingine alizitumia. Haijalishi imekaa muda gani, hata kama imekaa mwaka mzima. Kuna watu wengine kitanda akishalalia mtu akafa hawakilalii muda mrefu, nasema kiweke huko, wanatoa, wanafungua, wanaweka store. Kwa hiyo kama hakuna mtu aliyelala mwingine tangu huyu mtu amekufa, basi zinahitajika hizo, wanazichukua hizo. Ni kitu cha ngapi? Cha nne. Cha tano, kondoo wawili weupe kabisa, wenye manyoya meupe kabisa. Kondoo wawili. Tunafahamu kondoo eh? Tunafahamu kondoo eh. Jambo la sita, katika huo mji watakapokuwa wakifukuzwa wageni, wale wachawi wanaowaondoa hao wageni wanaamua waende huku au waende huku au waende huku au waende huku. Sasa kama waliamua waende huku, wanatafuta huku kuna sehemu gani ina maji mengi. Kwa hiyo yanaletwa hayo maji kutoka upande huo. Kama ni huku hivyo hivyo, kama ni hivi, kama ni hivi, kama ni hivi. Yanaweza yakatoka baharini, yanaweza yakatoka kwenye ziwa, yanaweza yakatoka kwenye bwawa au mto mkubwa unaopitisha maji mwaka mzima, mito isiyokauka ile.
Maji huwa pengine yanapungua tu, lakini hayakauki. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo wanaamua tu aelekee wapi, huku au huku huku. Kwa hiyo wanachukua maji yanayopatikana huku, wanachota maji wanayaleta pale. Jambo la saba, mbwa. Anatafutwa mbwa. Tunafahamu mbwa eh? Mbwa. Lakini huyu mbwa anatakiwa awe amekula paka. Kwa hiyo wataandaa mazingira paka aliwe na mbwa. Wanamhitaji huyu mbwa aliyemla paka. Sawa? Tunafahamu paka eh? Ehe. Kesi haijaishia hapo. Huyu paka aliyeliwa anatakiwa awe amekula panya. Tunafahamu panya eh? Eh? Kesi haijaishia hapo. Huyu panya anatakiwa awe amekula mbegu zilizotoka eneo la makaburi, kwenye makaburi makaburi hivi. Kwa hiyo wachawi ili wafanye kazi yao kwa uhakika, wanaenda kwenye makaburi. Si unajua makaburi eh? Mahali makaburi yalipo, wanatafuta kuna miti gani inatoa mbegu ambazo zitaliwa na panya. Wanachukua hizo mbegu mbegu, wanakwenda wanazitekesha mahali ili panya azile. Panya kishakula zile mbegu anakamatwa, au anakamatwa kwanza, alafu anapewa mbegu ale, alafu ile panya wanampeleka kwa paka aliwe, wanamchukua paka wanampeleka kwa mbwa aliwe. Halo.
Hello.
Kwa hiyo mbwa huyo ndio anahitajika, aliyekula paka, paka ambaye alikula panya, panya alikula mbegu zinazotoka kwenye makaburi. Jambo la nane, hapana, ni inafanana fanana hivyo. Au akikosekana huyo mbwa aliyekula paka, paka aliyekula panya, panya aliyekula mbegu, wakiona hiyo process ni ndefu, haiwezekani, wanachukua mbwa aliyekula kenge, na kenge huyo anatakiwa awe amekula mayai ya bundi. Sijajua kama inafahamika hivi eh? Tunafahamu bundi eh?
Ndio.
Ehe. Sasa bundi mayai yake yaliwe na kenge. Tunafahamu kenge
Ndio. Ndio.
eh?
Ndio.
Eti kenge
Monitor lizard. Monitor lizard.
ni mnajua mburu kenge huyo kenge yule si anakula mayai.
Ndio. Ndio.
Sasa anawekewa mayai ya bundi yale, akishakula na yeye anakamatwa, analiwa na mbwa. Kwa hiyo wanamhitaji huyo mbwa kwa ajili ya malila. Kwa hiyo maana yake hawa wachawi wanaangalia kwa maeneo yao kipi ni rahisi. Ni rahisi kumfanya panya ale mbegu aliwe na paka, au paka aliwe na mbwa, au ni rahisi kuyaweka mayai ya bundi aliwe na kenge na kenge aliwe na mbwa. Kwa hiyo wanaangalia nyepesi ni ipi kulingana na mazingira yao. Sasa wanachokifanya, kinachofanyika, wanafanya hivi: zinaunganishwa kwanza kamba zile. Kumbuka tuna kamba mbili, moja ni ipi? Aliyofungiwa maiti au jeneza, na ya pili
Kabuni mtu asiye na hatia.
mtu asiye na hatia. Zile kamba zinaungwa ili iwe moja, wanaunga inakuwa kamba moja. Upande huu ni wa iliyofungia maiti, upande huu ni kamba iliyofunga mtu asiye na hatia. Baada ya kupata hizo kamba mbili, wanaenda kununua sasa mbuzi au kondoo mmoja mmoja, havinunuliwi vyote kwa pamoja. Wanaweza kaanza mbuzi au kondoo whatever, wanaenda kununua mbuzi, alafu anafungwa na ile kamba kuletwa, hafungiwi na kamba nyingine. Na upande ule wa kamba ya maiti au jeneza unakuwa mkononi kwa mtu. Upande wa kufunga aliyofungiwa mtu asiye na hatia ndio anafungiwa mbuzi kwenye shingo au kwenye mguu, anamleta. Akimaliza anaenda kununua labda kondoo wa kwanza, baadaye anaenda kununua kondoo wa pili. Hawanunuliwi kwa pamoja wote, wanaletwa. Wakishaletwa wote watatu, yaani mbuzi wawili na kondoo mmoja, wataingizwa kwenye chumba kisicho na kiumbe hai chochote. Naeleweka sijui? Yaani yule mbuzi na wale kondoo wanaingizwa kwenye chumba, watatunzwa kwa muda wa siku 7. Ndani ya hicho chumba kisiingie kiumbe, iwe ni mnyama, iwe ni mdudu anayeruka au anayetambaa, yoyote mwenye uhai, mwenye uwezo wa kujiongea, mwenye uwezo wa kusogea, kiumbe chochote chenye uwezo wa kumove kisiingie humo. Maana yake haruhusiwi kuingia mjusi, haruhusiwi mende, haruhusiwi panya, wala chochote isipokuwa tu wale wachawi waliokubaliana. Wao ndio wanaweza kuingia mle, si zaidi ya hao. Halo? Maana yake mle haparuhusiwi hata mbu. Mbu yule haruhusiwi. Akiingia ameharibu. Halo?
Hello.
Kwa hiyo watafunga kwenye chumba ambacho hakitaingia viumbe hivyo. Inawezekana wakapiga wakapuliza sumu mle ya kuua wadudu, iue mbu, iue chawa, iue kunguni, iue mijusi, mende na kila kitu. Chumba kisiwe na kiumbe hai yoyote kwa muda wa siku 7. Wataleta chakula. Si unajua chakula cha mbuzi na kondoo ni nyasi, majani. Lakini wakiwa na wasiwasi pia kwamba haya majani yanaweza yakawa na wadudu, pia wanaweza wasilete, wakaamua wawaletee pumba. Wanaweza wakaamua hata wasonge ugali, hata wawapikie pilau. Si wameamua? Wanaweza kaamua wapike pilau kwa ajili ya mbuzi. Halo? Wanaweza kaamua wapike pilau kwa ajili ya mbuzi wao. Mbuzi wanahitaji kutunzwa. Wachawi huwa wanagharamika sana. Hata ikiwezekana kuwapa samaki wale washibe. Halo? Samaki kabisa, nyama kabisa. Manake wanaamua tu kugharamika, kugharamia hiyo ili mambo yaende vizuri, ili mambo yaende sawa, ili mambo yafanikiwe. Wanahitaji kufanya vitu hata vya gharama kubwa. Sasa kile chakula kitakachoandaliwa, wote watakuja wataweka mikono. Wanaweza kuwa 5, wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 15, inategemea na idadi yenyewe waliopanga kwamba tuwe wangapi. Wanaamua tu waliokubaliana, lakini wote waliokubaliana lazima wakubaliane kwamba sasa tunakubaliana, tuko kadhaa na hatutaachana mpaka siku tumekamilisha zoezi letu. Wanaweza kufanya hivi.
Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Umeona? Wanaweza kufanya hivi. Wewe hujaona sasa. Sasa sijui nipitishe huko uone. Wanaweza kufanya hivi. Naona huyu ni mbuzi huyu. Anafanya nini? Kuna samaki fresh kabisa. Wa gharama kubwa. Sasa hii maisha. Halo. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo wakiamua hata pilau wanapika. Pika. Pika pilau, wanaamua tu wao. Wanaamua kazi iende vizuri, basi tufanye tunayotaka haya. Halo. Kwa hiyo yote ni kudhibiti wadudu wasiingie. Viumbe vyenye uwezo wa kumove, viumbe vyenye uwezo wa kusogea visiingie ndani ya chumba. Wakihisi majani tunayoyaleta yanaweza yakawa na panzi, yanaweza yakawa na wadudu wengine wakaingia huko, basi wanaamua tu wafanye namna hiyo uliyoona. Halo. Halo. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Yakipiga majeshi. Sasa baada ya hapo, siku ya tukio lenyewe, wanakwenda eneo waliloliandaa. Mara nyingi inakuwa ni nje ya mji, porini kidogo, mahali pa faragha ambapo sio watu wengi wanaweza wakawaona wanaendelea kufanya hayo. Sio watu wengi wanaweza kuwaona wanafanya hayo. Kwa hiyo huwa wanajificha, kama ni porini au eneo walilopanga wenyewe, eneo walilolikusudia wao kufanya hizo shughuli zao. Kwa hiyo wakishafika hapo, wanachimba shimo. Wakati wanaenda kwanza, wakati wanaenda kule, wanawafunga mbuzi na kondoo kwa pamoja kwenye kamba moja. Wanafunga labda pengine kondoo mmoja, wanafunga na mbuzi kamba hiyo hiyo, na kondoo tena. Wanashikwa kwenye kamba moja. Wafugaji wanajua, walioifuga mbuzi wanajua, unaweza ukafunga hata mbuzi 10 kwenye kamba moja. Unafahamu hiyo? Wanafungwa mbuzi hata 10 hata 20 kwenye kamba moja na wanaenda. Wafugaji wanafahamu hiyo kitu. Kwa hiyo wanafunga, wanawapeleka kwenye kamba ile moja ile ile ambayo iliungwa ikawa moja, ziliungwa kamba mbili. Tunazikumbuka hizo kamba eh? Kwa hiyo wanafungia, wanawapeleka kule eneo la tukio. Watachimba shimo, watakoka moto ndani yake. Wakishakoka moto ndani ya shimo, watachimba shimo, watakoka moto ndani yake. Wanakoka moto kwa kutumia kuni, moto mkubwa kabisa, kuni nyingi zinawaka, moto unawaka ndani ya shimo. Lakini juu ya shimo huku wanakoka moto mwingine. Kwa hiyo kunakuwa na mioto miwili. Moto huu wa juu ya shimo wanatumia zile chaga za kitanda. Ule moto wa ndani ya shimo unatumia kuni zingine, lakini huku juu wanatumia zile chaga za kitanda. Wakati mioto yote miwili inaendelea kuwaka, wale wachawi watakuwa wanapita kwenye zile chaga, ule moto ule, wanatupia ubani, wanatupia ubani huku wanasema maneno, wananuizia kwamba katika mji wetu Hatutaki mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hawataji jina, wanataja sifa. Kwa hiyo kama wanataka kuhamisha kanisa kama hivi, asema hatutaki wale wanaoomba kwa jina la Yesu kwenye mji wetu waondoke. Hatutaki wale wanaoamka saa 9 na kuomba, wale wanaofanya mikesha kanisani, hatuwataki wahame kwenye mji. Wanataja sifa ambazo wanajua hata kukosa. Wale wanaosema njoo, wale wanaosema majeshi majeshi, wale wa hivi, wale wa hivi, wale wa hivi, wale wa hivi. Kwa hiyo watataja sifa zinazolingana na wewe. Kwa hiyo wale wote ambao hawawataki kwenye mji wao wanawataja kwa sifa. Hauruhusiwi kutaja jina, hairuhusiwi kutaja jina la mtu pale, inatajwa sifa. Katika hizo sifa zitakuangukia. Halo, wale wanaovaa hivi, wale wanaosema maneno haya, wale wenye tabia hii na hii, wale wenye lile na lile, hivi na hivi. Kwa hiyo wanataja zile sifa, vile vigezo, yale unayoyafanya, yale unayoyapendelea, ambayo mnayafanya nyinyi, wao hawayafanyi. Kwa hiyo mmoja mmoja anapita anaelezea, hatutaki wa hivi na hivi na hivi na hivi. Mji wetu tunataka watu wa hivi na hivi, wale wasiowataka na wanaowataka wawepo. Halo. Kwa hiyo wataendelea mmoja baada ya mwingine. Mmoja anaanza, anazunguka pale, anasema, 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 anasema. Akimaliza mwingine anafuata, anasema yale ambayo mwenzake ameyasahau, au akiona mwenzie hajasahau kitu anayarudia yale yale. Anachoma ubani pale, anatupia ubani mle huku anaongea. Hello. Hello. Na mwingine hivi, hata wakiwa 10, kwa hiyo hawatasahau. Mwingine akisahau mwingine atakumbusha, alafu bado atarudia. Hata kama mtu alisahau atarudia baadaye. Anatupia ubani, anazungumza. Hataki watu wa namna hii, ananuizia kwamba sitaki watu wa namna hii, sitaki watu wa namna hii, tunataka wa namna hii na namna hii na namna hii. Wakishamaliza, wakiona wameridhika, lakini kuna mambo mawili, kwamba wamesharidhika inatosha, lakini ule moto uliowaka kwenye shimo umewaka mpaka umeisha, yani imebaki yale makaa, umebaki ule moto tu, kuni zimeungua vizuri, yamebaki yale makaa ya moto peke yake. Watachukua mbuzi na kondoo wale na kuwasukumia ndani ya shimo. Ni shimo ambalo wale mbuzi na kondoo hawawezi kutoka, hawawezi kupanda. Wanachimba kiasi ambacho mbuzi wala kondoo hawezi kutoka. Haliwi refu sana, lakini sio fupi kiasi, yani wanataka wakimtumbukiza mle asitoke. Naweza likawa kimo hiki cha kiuno au juu kidogo. Mbuzi hawezi kutoka, kimo ambacho mbuzi hawezi kutoka. Watawasukumia mle mbuzi na kondoo kwenye moto. Kumbuka kuna moto umejaa kwenye lile shimo. Kwa hiyo mbuzi watakuwa wanapiga kelele, mbuzi wanapiga kelele, lakini wanakuwa wamewafungua kwenye kamba, hawatupi na kamba yao, ile kamba wanabaki nayo. Hello? Wanapiga kelele wa mbuzi. Sasa kitendo la haraka, wakati wakiwa wanalalamika, wanaungua na damu zinawatoka, watasukuma ule moto ulioko juu ya shimo, wanausukumia ndani. Alafu haraka sana wanachukua maji yale yaliyotoka eneo ambalo wanataka kuwasukumia watu huko, wanamwagia juu. Ni kama wanamwagia juu ya ule moto kwa wale mbuzi na kondoo, wanamwagia yale maji kama kutaka kuzima hivi moto. Kwa hiyo kutaibuka majivu na mvuke mzito utapanda juu. Sawa?
Mvuke na majivu yale yanapanda juu kwa sababu wamemwagia maji kwenye moto. Sasa ule mvuke na jivu lile linalopanda juu ndiyo mapepo yenyewe yanaenda yanatanda angani. Ndio kafara imetolewa namna hiyo. Mvuke ule na majivu ndio mapepo yenyewe yanaenda. Wakishamaliza watafukia shimo, watafukia shimo wale mbuzi, yule mbuzi na wale kondoo, kabla hawajafa bado wanahangaika hangaika na moto. Watafukia lile shimo, wanaofukia wale mbuzi na kondoo, wanawafukia pamoja. Alafu watachukua ile kamba, atafungiwa mbwa. Mbwa huyu atapitishwa kwenye njia zote kuu za kutoka kwenye huo mji. Yaani mji si una njia zake za kuutoka, kuondoka kwenye huo mji, za kuingia na kutoka kwenye huo mji. Sasa wanapitisha yule mbwa kwenye hizo njia zote. Kama mipaka yake inapitika vizuri, basi watazungusha huyo mbwa kwenye mji wote, watazunguka kama njia zake zinapitika vizuri. Lakini kuna miji mingine mipaka yake haipitiki, labda ina mabonde marefu, ina milima isiyopandika, kwa hiyo watapitisha tu kwenye njia kuu. Kama kuna uwanja wa ndege, watauzunguka uwanja wa ndege, maanake unaweza ukaja na ndege au ukaondoka na ndege. Kama kuna bandari hapo, watapita eneo la maji na yule mbwa na ile kamba ikiwa inaburuza chini. Wakishamaliza watamfunga macho mbwa akiwa hai, watampeleka mbali kwenye mji wa mbali, wanatafuta msitu wa mbali, alafu wanakwenda wanamwachia yule mbwa huko. Sasa wakimwacha, wanamwacha ama ile kamba inaburuza, au wanaweza wakaifungafunga kwenye shingo, wakaizungusha zungusha hivi, lakini isimkabe. Wanaizungusha tu ikiwa imelegea, wanaibana vizuri, anatembea nayo ile kamba. Wanamwacha kwenye msitu wa mbali. Kumbuka wamemfunga macho, kwa hiyo hajui njia tena. Wanamwacha huko, wanakuwa wamemtupa. Yule mbwa anakaa huko akihangaika, anaishi kwa shida kwa siku zipatazo 120. Kwa siku zipatazo 120. Ni sawa na miezi mingapi?
Minne. Minne.
Miezi 4 anakuwa huko. Baada ya ile miezi 4, yule mbwa anabadilika, anakuwa ni roho kamili, anakuwa ni lipepo, ndio Malila sasa. Anarudi, atarudi sasa kwenye mji wake. Yaani ule mji ambao ulizindikwa, yule mbwa anarudi baada ya siku 120, anarudi pale. Atakuwa anaonekana kwa macho hivi, lakini pia wakati mwingine anaonekana katika ulimwengu wa roho. Anakuwa wa kiroho na kimwili, anakuwa wa rohoni na wa mwilini. Anakuwa na utisho fulani ambao ukimwona kama hujaingia rohoni unaona ni mbwa wa kawaida, lakini mbwa wenzie huwa wanamuogopa wakimuona na utisho fulani wa kijini. Kwa hiyo unaweza ukakuta mbwa anaweza asiwe mkubwa sana, lakini akipita mbwa wengine wanamuogopa, wanamkimbia. Anakuwa na uwezo fulani wa kipepo. Halo, halo. Atakuwa anaonekana na kupotea. Anaonekana, akiamua kuonekana anaonekana kwa muda kidogo, akiamua kupotea anapotea kwa muda kidogo. Sasa baada ya kuja pale, ye kazi yake ni kuwaondoa wasiohitajika kwenye mji, kuwaondoa.
Yatakayowapata wasiotakiwa kwenye mji huo, yatakayowapata. Lengo ni kuondoa aina fulani ya watu. Unajua wachawi wanapenda kukaa wajinafasi, wanataka wakae wawe huru, asiwepo mtu wa kuwashambulia, asiwepo mtu wa kuwapiga, asiwepo mtu wa kuwachokoza. Wakikaa mahali wanataka wakae vizuri. Kama unaabudu, abudu bila kuwapiga. Kama unaenda kanisani usiwaponde, nenda kukaombe tu taratibu, kwa adabu, kwa ustaarabu, kwa hekima. Usitokwe na jasho wala makamasi wala machozi. Unakuwa na adabu, kwa adabu. Hata omba yako uombe kwa adabu. Utumie lugha za staa. Hata kama mtu amepagawa mapepo, wanataka utumie lugha za staa. Mungu, ndugu yetu huyu amepatwa na tatizo, hatujui tatizo ni tatizo gani. Wewe Baba unayejua sirini, unajua tatizo lake, uliondoe. Amen. Sio unasema kwa jina la Yesu nakuja, naponda, toka kwa jina la Yesu na kufyeka. Mbona sio mstaarabu? Mbona unakosa ustaarabu? Uwe na ustaarabu, uwe mtulivu. Baba, ndugu yetu amepatwa na tatizo, hatujui ni tatizo gani. Ushuke wewe mwenyewe na uweza wako wote. Yaani anasema, hasemi ndugu yetu amepatwa na mapepo. Anasema usimwambie mtu ana mapepo bwana, sio vizuri. Sema Baba, hatujui ni tatizo gani. Maana useme ni mapepo, utakuwa umemdhalilisha, unakuwa mstaarabu. Kwa hiyo hapo wachawi wanasema yes, hapa ndio penyewe, hapa ndio safi. Na wenyewe hata na wenyewe wanakuja kuabudu ibada za namna hiyo. Unakuwa ingia. Hello. Lakini nafyeka, navunja, naharibu, nateketeza. Sambaratisha. Ukasambaratishia huko. Kwa hiyo ndio wanatengeneza hii malila ili kuondoe. Sasa inakuwa ikishaingia wale wote wanaovunja utaratibu ambao wamenuizia huyu wa hivi aondoke, huyu wa hivi aondoke, huyu wa hivi aondoke. Cha kwanza, watu hao wanakuwa na hofu ya kifo. Hofu ya kifo, hofu ya kufa. Kuwa na hofu ya kifo. Nahisi nakufa. Jambo la pili, wanakuwa na hamu ya kujiua. Yaani kama huna Yesu kwenye huo mji, unatamani ufe tu. Unatamani kama ugongwe na gari, unatamani kama ujifunge na kamba uning'inie, unatamani kama unywe sumu. Yaani unakuta kuna kitu kinakushawishi jiue, kufa tu, kufa. Kwani kuna tatizo gani kufa? Kwa hiyo ya kwanza nimesema hofu ya kifo. Yaani mtu analala, anashtuka, anahisi kama anakabwa, nini? Ukimwambia nini, anambia yaani kama kuna kitu kinataka kuniua. Au yeye mwenyewe anataka kujinyonga. Jambo la tatu, kutamani kuhama au kuhama. Yaani mtu anatamani ahame tu. Yaani unamwambia sasa unahama unaenda wapi? Hapa si ndio nyumbani kwako? Hapa nimejenga, naenda nahamia kwingine. Sasa unahamia kwingine ili iweje? Basi tunahamia tu. Kuna mtu anatamani ahame tu alipo. Yaani hana sababu lakini ahame tu. Unatamani uhame. Kwa hiyo kama wamekuambia uhame huku, utaenda huku. Kama wamekuhamishia kwenda huku, utaenda huku. Utatoka tu kwenye mipaka yao kwenda huko. Wenyewe wana mipaka yao ambayo wamezungusha yule mbwa. Ukitoka nje ya mpaka unajisikia sawa. Ukiwa ndani unatamani utoke. Jambo la nne, hawa watu watakuwa na tatizo la tumbo kujaa hewa. Ukuta tumbo limejaa. Ukila kidogo tu tumbo limejaa. Kumejaa hewa, kumejaa upepo.
Namba 5, kunakuwa katika huo mji, katika hilo eneo. Yaani ukitaka kujua hilo eneo lina malila ya namna hii, katika huo mji kuna eneo linatengwa la ajali. Ajali zote za mji huo zinatokea hapo hapo tu, zinatokea eneo maalum, na wote wanaopata ajali pale ni watu wasiofahamika eneo hilo. Nashangaa wanaweza wakatenga labda hapa barabarani hapa hapo kwamba fulani mtu agongwe na gari afe, au avunjike mguu, avunjike mkono, au afanyeje, vyovyote vile, lakini ajali inatokea, lakini ni eneo hilo hilo. Na ikitokea ukitokea nyinyi wenyeji, naangalia huyu wa wapi, hafahamiki. Wanagongwa wageni, wanagongwa watu wasiofahamika eneo hilo, au wale ambao hawatakiwi eneo hilo. Nyinyi ambao mnatakiwa kuondoka ndio mnaogongwa. Wale wazawa ambao hawakorofishani na wachawi, hawapati ajali. Ajali eneo hilo hilo, wanaogongwa ni wageni au wasiotakiwa. Jambo la sita, vifo vya umri kupanda au umri kushuka. Vifo vya umri kupanda au kushuka. Yaani mtaa unaweza ukakaa watu ukaona hamna misiba tena, watu hawafi. Lakini akianza kufa, akifa wa miaka 10, miaka 10 ameanza kufa, mtoto wa miaka 10, anayefuatia anaweza akawa miaka 12, 15. Anayefuatia hawezi kuwa wa miaka 6, wanapanda wa miaka 20, 25, 30, 40, 50, 60, 70, au kushuka anaweza kafa wa miaka 50. Alafu ukakuta baada ya siku 2 3 anakufa wa miaka 48. Ukiona amefuatia wa umri mdogo, wataendelea kushuka, wa 40, wa 37, wa 32, wa 22, wa 19, wangapi? Yaani itashuka mpaka itafika mahali itakoma. Kwa hiyo vifo vya mtaa huo vinakuwa akianza mmoja. Kwa hiyo mnasubiria tu, amekufa wa miaka 20. Je, anakufa wa miaka 18 au atakufa wa miaka 22? Itapanda au itashuka? Kwa hiyo ikianza kupanda haishuki tena, itaenda mpaka itagota hiyo miaka, itafika mwisho. Au ikishuka itashuka mpaka unakuta amekufa mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Vifo vinasitishwa, wanasubiri awamu nyingine. Kwa hiyo vifo vya umri kupanda au kushuka. Namba 7, wanazaliwa watoto wenye matatizo ya uelewa na matatizo ya akili. Watoto wana matatizo ya uelewa, watoto wana matatizo ya akili. Matatizo ya uelewa, matatizo ya akili. Watoto wanaozaliwa, lakini wanaozaliwa kwenye familia zile za wasiohitajika. Nyinyi msiotakiwa, na ukizaa unazaa mtoto ama akili hana ama uelewa ni mdogo, unafundisha, unakazana, we unapata tabu, lakini hakuelewi, anaelewa kidogo mno, uelewa ni hafifu. Wanane, kuna zuka wizi wa maajabu ajabu. Katika mtaa kunakuwa na wizi wa ajabu ajabu. Ya unaibiwa, unaanza kujiuliza waliibaje? Staili waliotumia hukuwahi kuwaza, mbinu walioitumia hukuwahi kufikiri wala kusikia popote wanaiba namna hii. Hello? Yaani unakuta hii mbinu iliyotumika sio ya kawaida. Au unakuta mlango haujavunjwa, hakuna mahali pametobolewa, lakini pameibiwa ndani na kufuli limefungwa vile vile. Hello?
Wizi wa ajabu ajabu. Sasa tumemaliza matatizo yanayowakumba wale wasiotakiwa. Twende kwenye mji kwa ujumla. Mji kwa ujumla unakuwa na matatizo yake. Mji kwa ujumla. Cha kwanza, kuna mwisho uliopangwa wa maendeleo. Yaani maendeleo ya mji wanayakontrol wale wachawi. Mwisho tajiri, tukisema mwisho utajiri ni kiwango fulani cha fedha. Mwisho ujenzi wa nyumba kiwango fulani ya thamani fulani. Huwezi kujenga nyumba ya thamani zaidi ya hiyo. Wameshapanga kwamba thamani ya mwisho ya nyumba ni ya milioni 1. Mwisho hapa asitokee atakayejenga nyumba ya milioni 5, milioni 10, milioni 1 mwisho, si zaidi hapo. Au milioni 2 mwisho, asitokee wa kujenga nyumba ya zaidi ya milioni 2. Yaani ukianza tu msingi utapata usumbufu, utashindwa kuendelea. Kuna mahali watu wanajenga nyumba, anaanza ujenzi wa nyumba, fedha anayo ya kuendelea, lakini hawezi kuendelea. Akienda kwingine kujenga inaisha, pale hawezi. Wanapanga maendeleo. Mtu akiwa na duka, mwisho duka ni la thamani fulani. Ukizidisha duka la thamani hiyo, unaanza kupata hasara. Sasa hiyo haiangalii wale wasiotakiwa, hiyo ni madhara ya mji mzima. Hata wao wamekubali hayo matokeo kwamba mwisho thamani ya mali za watu iishie hii, si zaidi ya hapo. Madhara ya mji. Kwa hiyo unaweza ukapanga niende nikafanye biashara kubwa hapa, huwezi. Kuna mwingine anasema eneo hili linafaa kuweka kiwanda. Sasa kiwanda kinaweza kuwa na thamani ya milioni 200. Hauwezi kuweka hicho kiwanda, hakiwezi kukubali kwamba kutakuwa na uzalishaji milioni 200, milioni 300. Hawawezi kukubali. Wenyewe wameshapanga thamani ya biashara yoyote iishie kiwango fulani, si zaidi hapo. Huwezi kuvuka hapo. Kwa hiyo utashindwa huo ujenzi, utashindwa huo uwekezaji, hiyo investment itakwama, huo uwekezaji utashindikana. Halo. Kwa hiyo kuna miji mingine ukitaka kufanya biashara kubwa haikubali. Wenyeji wameshasema mwisho hapa, wameshapanga thamani. Jambo la pili, watu wote wa eneo hilo wanafanana tabia na uchumi. Kuna tabia fulani wanafanana na uchumi pia wanafanana. Unashangaa hata ukitoka ukaenda mji mwingine, wakikuangalia unavyofanya wanasema wewe wa eneo fulani, wa sehemu fulani. Ndio. Ndio maana tabia zako ndizo. Watu wanafanana tabia. Utasikia wanasema huyu bwana ni muhuni kama watu wa sehemu fulani, ni mwizi kama watu wa sehemu fulani, ni mkorofi kama watu wa sehemu fulani, ni mbishi kama watu wa sehemu fulani, au huyu ni mjeuri kama kabila fulani, huyu ni mkorofi kama kabila fulani, kama watu wa sehemu fulani. Unajua kusikia hiyo? Yaani watu wanafanana tabia, wakorofi wote, makahaba wote, walevi walevi wote. Yaani unakuta watu wanafanana tabia, lakini wanafanana uchumi. Wanalingana lingana uchumi. Hamna mwenye kumzidi mwenzie sana, wanalingana lingana. Vipato vyao vinalingana lingana. Hello. Jambo la tatu, kila linalo Wanalolifanya limeamriwa na hao wachawi. Hamna wazo jipya. Chochote utakachokifanya, wanachokifanya hao kimeamriwa na wao. Tegemea Malila ilitengenezwa lini. Wenyewe wanachokifanya ni kwenda kurenew, inakuwa renewable hiyo Malila. Sawa? Inawezekana Malila hiyo ilifanywa miaka 100 iliyopita. Wamekuwa wakirisishana tu, anakufa huyu anarisi mwingine, wanaendeleza. Sasa miaka 100 inawezekana eneo hilo hapakuwa na gari, hapakuwa na duka la jumla, hapakuwa na supermarket. Kwa sasa wanapokwenda wanaona kuna umuhimu wa kuwa na gari, hata na sisi tunahitaji kumiliki gari. Wanaenda pale, bwana, sasa tunaruhusu gari, lakini gari la aina fulani, aina fulani, aina fulani, aina fulani, basi. Ukileta aina nyingine haitadumu, itakufa. Wanaamua sasa, iliwekwa hii Malila wakati watu hawana TV, television hazikuwepo, pengine imewekwa miaka 50 iliyopita, hapakuwa na TV. Kwa hiyo wanaenda wanaamua sasa tunaruhusu kuwepo na TV kwa sababu hata na sisi tunazihitaji. Kwa hiyo zitaanza kuwepo. Kwa hiyo chochote wanachokihitaji kulingana na hali ya maendeleo ya dunia kwa ujumla, teknolojia kwa ujumla, maendeleo ya nchi, wanajikuta wanavihitaji vitu fulani. Kwa hiyo kama hawajakisema hauwezi kukifanya, hauwezi kukileta. Kama hawajakisema. Inawezekana hawajawaza pengine kuwa na hicho, au wamesahau kukisemea, huwezi kukiweka. Inawezekana umejenga nyumba hata kama si ya thamani kubwa sana kama vile walivyopanga wao, lakini ukaamua niweke utaratibu wa kuilinda nyumba yangu kwa umeme, mtambo wa umeme wa kuilinda nyumba, naweka zile waya zile juu kwa ajili ya nyumba ilindwe kwa umeme. Kama wao hawajaenda kusemea, huwezi kuweka. Japokuwa linaonekana la kawaida, japo linaonekana ni la kawaida, wao hawajalisema, huwezi kuweka. Huwezi kuweka ile electric fence, huwezi kuweka. Kwa sababu ili uweke lazima wao wamesema. Ukiona umeweka umeweza, ujue wao waliisemea. Kwa hiyo mara kwa mara huwa wanakutana, wanaulizana, nini unafikiri kiwepo? Nini unafikiri kiongezeke? Kwa hiyo maendeleo ya mji wanayapanga wao, lakini lengo sio kwamba wanataka mji wao udumae, wanataka uwe na discipline tu, kwamba asitokee mtu akafanya anavyotaka. Wanataka tu discipline iwepo. Sasa wanavyowaza wao sivyo wanavyowaza watu wengine, lakini kwa sababu wenyewe wanatumia uchawi, wanajikuta wanachokisema ndicho mnachokiwaza. Vingine ambavyo hawajavisema hamviwazi, hamuwazi mpaka wao wawaze wakiweke, ndio watu wanaanza kupata hilo wazo. Nataka niweke na karakana hapa ya hiki na hiki na hiki, nataka niweke garage hapa kutengeneza magari. Lakini kabla hawajaiweka hiyo kwenye Malila, hawajaiambia Malila kwamba sasa tunaruhusu garage. Magari yamekuwa mengi, lakini garage hamna, tunaruhusu sasa. Sio lazima waweke wao. Wewe ndio unaanza kupata wazo, hapa panahitaji garage. Unaanza kupata wazo. Sawa? Jambo la ngapi? La nne. Watu wanafanana magonjwa na matatizo. Unakuta kwenye mji fulani magonjwa ni yale yale, matatizo ni yale yale. Unakuta watu wana matatizo ya kuvimba miguu mji mzima, kila nyumba ina mtu anaumwa miguu. Watu wana tatizo la kansa. Mtu anakwambia babu yangu alikufa kwa kansa, baba yangu kansa, mama kansa, na mimi kansa, kaka yangu pia ana kansa. Watu wanafanana fanana hivi.
Kwenye eneo hilo watu wanafanana magonjwa na matatizo. Wanakwambia kwetu sisi, yani lazima uende jela, fungwe jela kabisa. Sema hiyo ilitokea kwa baba, ilitokea kwa mjomba pale, ilitokea kwa ndugu yangu fulani alienda jela, naenda jela miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3, miaka 10. Yaani lazima mtu aende jela. Watu wanafanana matatizo. Wanasema kwetu lazima, yani kila mtu lazima apate ajali, avunjike mguu. Ilitokea kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani. Unakuta mji mzima wanafanana fanana haya matatizo. Kila nyumba inalalamikia aina fulani ya tatizo ambalo na nyumba nyingine ina tatizo kama hilo. Kila nyumba inalalamikia kuhusu ugonjwa fulani, na kila nyumba lazima inapitiwa na huo ugonjwa. Kila boma inapitiwa na ugonjwa huo. Watu wanafanana magonjwa na matatizo. Tano, mji huo wenye malila ya namna hii unapata kwa pamoja na unakosa kwa pamoja. Yaani kuna msimu wa hela na kuna msimu wa kukosa. Wakipata wanapata wote, wakikosa wanakosa wote. Umepata matatizo, unaenda kwa jirani yako akusaidie. Bwana, nina tatizo kubwa, ninaumwa, nina tatizo kubwa, au mtoto wangu anaumwa, unisaidie, unikopeshe hata 1,000, shilingi 1,000 nikamtibie mtoto wangu. Anakwambia yaani na mimi sina kabisa. Unamwambia mimi nina 200 tu hapa, nahitaji 1,000. Anakwambia yaani bora wewe una 200, mimi nina 10. Si bora wewe una 200, mimi 10 ndio ninayo. Kweli? Watu wanafanana. Kwa hiyo siku akipata wanapata wote, hakuna wa kumuomba mwenzie. Kwa sababu huyu anayo, huyu anayo, huyu anayo, huyu ana pesa, huyu ana pesa, ana pesa. Zikipotea zinapotea zote. Kuna miji wanajua kabisa, wanakwambia msimu wa kupiga hela ni msimu fulani. Mwezi fulani mpaka mwezi fulani huwa tunapata hela. Mwezi fulani huwa hatupati hela. Mwezi fulani ni mgumu sana. Hello.
Hello.
Wanafanana uchumi. Wanapata kwa pamoja, wanakosa kwa pamoja. Jambo la sita kwenye swala la usingizi, wale watu jambo la sita ni usingizi. Usingizi wenu unategemea wazee waliozindika. Yaani wale wazee inawezekana wako 5 au 10, vyovyote vile. Hakuna anayeweza kupata usingizi kama wale wazee hawajalala kwenye mji huo. Awepo mmoja aliyelala, hata mmoja tu, ndio na wewe unaweza kupata usingizi. Sasa ukisema unaenda kulala, naenda ngoja nikalale, najisikia uchovu uchovu. Ukilala hivi, usingizi kwa ulikuwa unasinzia hivi kwenye kiti, unaenda kulala haupati usingizi, kwa sababu katika wale wazee waliozindika hakuna hata mmoja sasa hivi yuko amelala, hamna. Kwa hiyo mpaka alale angalau mmoja ndio na wengine watalala. Unatoka hapa kanisani huku unasema nimetoka mkesha na usingizi, nikifika tu naoga na lala. Nitalala mpaka saa fulani. Unaoga, ukifika ukilala hivi, fanya macho meupe, geuka geuka, bingirika bingirika bingirika. Hakuna usingizi kwa sababu katika wale wazee hamna aliyelala. Au inawezekana umetoka mkesha, labda ni usiku wa saa 10, saa 9, unasema ngoja nikalale. Pengine wote wamelala, unalala. Wakiamka kama wameamka saa 12 wote, na wewe unaamka hapo hapo. Usingizi unaishia hapo hapo kwa sababu hakuna aliyelala. Inatakiwa alale angalau mmoja ili na wewe upate usingizi.
Kwa hiyo usingizi unakuwa ni mali yao pia. Jambo la saba, kunakuwa na usumbufu katika mji huo wa muziki au ngoma au muziki usiofahamika unatoka wapi. Katika mji unaweza ukawa umetulia, unasikia kama muziki unalia hapo jirani, na jirani yako anahisi kama unalia kwako, lakini unakukerakera. Hata kama ni wa sauti ya mbali, unasema jamani, nani anapiga piga huo muziki? Tunataka kupumzika. Ukisema utoke ufuatilie, hauko hapo. Fuata na jirani yako, ukienda unasikia kama mbele zaidi. Kila huu muziki unalia wapi? Au ngoma zinapigwa mahali, lakini hujui zinatoka wapi. Haujawahi kukerwa na muziki au ngoma bila kujua zinatoka wapi? Watu wengi hapa mmeshawahi kukerwa, inakera, lakini hujui huu muziki unatoka wapi, hujui hizi ngoma zinapigwa wapi, lakini zinakera kera hiyo. Kwa hiyo inatokea mara kwa mara, mara kwa mara, sio siku zote, lakini siku nyingine unahitaji utulivu, unasikia unakerwa na muziki, unakerwa na ngoma, zinakera kera, lakini hujui imetoka wapi. Jambo la nane, akifa mtu maarufu katika mji huo, mtu mkubwa katika mji huo, mtu maarufu, vifo vitafuatana vya mfululizo kwa muda wa miezi 10. Watu watakufa miezi 10 mfululizo katika mji huo, leo hapa, kesho pale, kila kukicha watu wanakufa ili kumsindikiza mheshimiwa. Akifa mtu maarufu, vifo vitafuatana kwa miaka 10, kwa miezi 10. Miezi 10 ya vifo vya mfululizo, wanamsindikiza mheshimiwa, wanamsindikiza mkubwa. Jambo la 10 la 9, akipita Andemalila, sababu malila hii inaitwa Andemalila, aina hii ya malila inaitwa Andemalila. Huyo mbwa huyo ambaye ndio Andemalila mwenyewe, akikatiza mahali anaweza akapita hivi usiku, anapita, mbwa watapiga kelele mji wote. Ule anapopita, yani mbwa wote watapiga kelele. Anaogopewa kwa namna ya ajabu sana. Hujawahi kusikia kwenye mitaa fulani kuna mbwa wanalia mida fulani, unakuta mtaa mzima mbwa wote wanapiga kelele, mbwa wanapiga kelele wote. Akipita huyo Andemalila, huyo mbwa wa kipepo akikatiza, mbwa lazima wapige kelele. Halo?
Hello.
Na wanapiga kelele ile, unajua kuna mbwa anapiga kelele ile kama anataka kukamata. Sasa hao wanapiga kelele ya woga. Wafugaji wa mbwa waliowahi kufuga mbwa wanajua mbwa kelele hii anaogopa, yaani anabweka kama anakimbia, kama anataka msaada. Kuna ile mbwa anabweka huku anaenda kama anataka kukamata. Sasa hiyo anabweka, anapiga kelele huku kama anataka msaada. Unasikia wafugaji wa mbwa anajua mbwa huyu amepatwa na nini? Mbona kama anatishwa na kitu? Sio kelele ya ujasiri, ni kelele ya woga. Namna hiyo. Sasa kipengele cha mwisho, tunatafuta tiba. Nataka uniulize swali kama lipo. Utaniuliza swali. Namalizia hapa, uniulize swali. Tiba, unaponaje na hiyo hali huko kwenye huo mji? Tiba nimeziweka kama 4 hivi. Tiba nyingine za kibinadamu, nyingine za kiroho. Ya kwanza, Ukiona jambo, hali fulani huielewi, mtu aelewe, kuna mavamizi yametokea katika ulimwengu wa roho, utahisi kuna mvamizi. Ni kutaja ovyo ovyo, ni kutaja ovyo ovyo majina ya watu maarufu kwenye mji huo. Unayataja kwa polepole, wasikusikie wengine, au kimoyomoyo. Unataja fulani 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 fulani, watu maarufu katika huo mji. Ile Malila huwa inachanganyikiwa ikikukuta unataja taja watu maarufu wa eneo lile ambao yenyewe Malila inawaheshimu, inakuacha. Hiyo ni tiba. Kitaja majina ovyo ovyo ya watu wa eneo hilo maarufu, watu maarufu, yenyewe huwa inakuachia, sababu inawaheshimu wao uliowataja. Jambo la pili ni kuchukua mazoezi ya kuwataja majina kabla ya kuongea chochote, kuwataja majina watu maarufu wa mji huo. Yaani umekutana na mtu, unamwambia Mzee James, habari za asubuhi. Kabla ya kutaja, kabla ya kusema lolote, unataja jina lake kwanza. Mama Kibibi, Mama Jeni, umeamkaje? Fulani, unaendeleaje? Fulani, yaani unataja jina ndio inaendelea salama, au kutaja chochote, lakini inaanza jina. Ukianza na majina, na yenyewe pia Malila inavurugikiwa. Sasa wale wenye Malila yao na familia zao zote, wakiwa wanatajwa majina kabla ya kuongea chochote, Malila huwa inapoteza nguvu, na yenyewe ni sehemu ya tiba. Naeleweka vizuri? Linaanza jina, sio naanza salamu. Sio nasema za asubuhi Mzee James. Mzee James, habari za asubuhi. Jambo la tatu, hii ya kwanza na ya pili ni tiba za kibinadamu, tiba za kawaida za kibinadamu ambazo wale wenye Malila yao wakikugundua wanaweza wakaidhibiti hiyo hali. Kwa hiyo sio salama. Naeleweka vizuri? Sio salama sana, kwa sababu wakikugundua unawataja majina kwa sababu ya kukwepa Andemalila, wana namna wanaweza kufanya wakakupiga. Wakigundua wanakugeuzia kibao. Njia salama ni hii ya tatu na ya nne. Njia ya tatu, mashambulizi yaelekezwe kwa Andemalila. Unapopiga, badala ya kupiga kwa kubahatisha, unasema kabisa Andemalila wa mji huu, Andemalila wa mtaa huu, Andemalila wa eneo hili, Andemalila wa kaunti hii, Andemalila wa wilaya hii, Andemalila wa eneo hili, Andemalila wa barabara hii, kwa jina la Yesu ninakuponda. Yaani ukitaja katika maombi yako utaje Andemalila, Andemalila, Andemalila. Hebu sema Andemalila.
Ande Malila.
Andemalila, utaje kabisa, yenyewe ndio inakusaidia. Tofauti na kusema tu wenye nguvu wa mji huu, zindiko la mji huu. Wewe ukitaja kabisa Andemalila, kama una uhakika mji umezindikwa kwa Andemalila, unataja kabisa Andemalila. Kwa jina la Yesu ninakunyong'onyeza, kwa jina la Yesu ninakuponda, kwa jina la Yesu Andemalila ninakusambaratisha. Hiyo ni dawa ya uhakika. Jambo la pili ni kufanya mashambulizi kwa timing. Unafanya timing ya muda. Unaamka kuomba kama unaweza.
Muda mzuri ni saa 8:40 mpaka saa 8:45. Huo ndio muda, kwa muda wa dakika 5 Andemalila ndio analia. Kwenye miji ya Andemalila kuna sauti fulani ya mbwa, sauti ya ajabu inasikika saa 8:40 hadi saa 8:45. Kwa dakika 5 analia mji mzima, yaani mji mzima atasikika. Atasikika pale, atasikika kule, atasikika kule. Kila mtu anaona kama analilia hapa karibu. Analia mji mzima, hata uwe mkubwa vipi, watasikia. Kila mahali watasikia kama yuko hapo. Kwa dakika 5 sauti utakayosikia kama mbwa, sauti mbaya fulani, sauti mbaya ya mbwa, lakini ukweli ni kwamba yeye sio analia ovyo, anatamka mambo ya kutokea katika mji. Anakabidhi kazi kwa mapepo, anakabidhi kazi kwa majini yaliyoko hapo. Wazee wa mji wamenuia mambo yatokee kwenye mji, kudhibiti watu wao. Yeye ikifika saa 8:40 anaikabidhi kazi, anakabidhi shughuli ifanyike. Kwa hiyo ndio sauti mbaya ya mbwa inayosikia saa 8:40 mpaka saa 8:45. Ukiweza kuamka muda huo ukapiga kwa dakika hizo 5, alafu kesho ukapiga tena kwa dakika hizo 5, siku nyingine ukapiga. Maanake ukipiga yeye hataki ushindani, anatulia kwanza. Kwa hiyo siku hiyo inakuwa imepotea, anaona leo sijafanya kazi, anasubiri kesho. Kesho akakuta umepiga tena, anaona na leo kazi haijafanyika, nitasubiri kesho. Sasa ikitokea mara 2, 3, 4, wiki imepita, itafika mahali Andemalila anakata tamaa, anaacha kufanya kazi kwenye huo mtaa, anahama kabisa mtaa au eneo hilo linakuwa shwari kabisa. Lete maswali matatu kama yapo, maswali mawili matatu kama yapo. Microphone. Tafadhali uliza swali linaloendana na somo la leo. Tunaulizana somo la leo, Andemalila. Haya
Kwa nini hao mbuzi na huyo mbuzi na kondoo wanakufa kwa nyoka siku 7?
ni masharti tu ili waweze kukamilisha swali lao. Ni masharti yao kwamba ili kazi ifanyike, wamepangiwa kanuni, lazima iwe hivyo. Swali
Swali langu ni patokee mtu kwenye eneo ama litokee kanisa ambalo limekuwa na vurugu kwa ajili ya wazee wa hiyo eneo, na swali langu ni kuhusu sasa, je, watakuwa na uwezo wa kubadilisha ile hali au ya kiuchumi ama ile hali ya kutoa kafara mpangilio? Yaani kanisa limekuwa na vurugu sana kwa ajili wao ama mtu fulani kwa ajili ya wao, watakuwa na mpangilio mwingine wa kufanya kuliko vile walivyofanya hiyo Malila, hiyo vile wamefanya mbuzi ile wanaweza badilisha, ama kuna namna nyingine wanaweza kafanya kwa sababu ya vurugu ya kanisa ambao wanavurugu ama mtu ambaye anawavurugu.
kwanza, waruhusu aje? Hawaruhusu aje, haruhusiwi kuja. Maanake ukiweza kuingia wewe ni mwenye nguvu, kwa sababu huruhusiwi kuweka hiyo kanisa hapo. Maanake ukiweza kuliweka umefanikiwa. Halo. Sasa kuhusu kwamba wana mpango mwingine, labda waokoke. Kama hawajaokoka wataweka mpango mwingine. Maanake kama mchawi unategemea ukimshinda hapo aache uchawi, aache kuroga, labda aokoke. Bila ya hivyo atafanya kitu kingine. Kuna vitu vingi vya kufanya, hii ni moja tu, lakini kuna maelfu ya mambo ya kufanya, yapo mengi. Na hata kama Amefanikiwa kwenye Andemalila, sio kushindwa. Hata kama amefanikiwa bado atafanya na kitu kingine, sio tu kushindwa. Wewe unafikiri wakishaifanya ni wanakaa hawarogi? Mchawi akishafanya anafanya na mambo mengine. Hii imsaidie katika kurogaroga kwake. Swali jingine.
Hiyo ni umetuambia kuhusu mji, na je, pia wanaweza kufanyia familia fulani namna hiyo?
Inawezekana. Swali jingine.
Swali ni je, wakati huyu mbuzi na huyu kondoo anaingizwa ndani ya ile shimo liko na moto, wanaingizwa
Hebu ongea vizuri, sikusikii vizuri. Wakati
wakati mbuzi na kondoo wale waliofungwa ili kutenda hilo jambo, wakati wanaingizwa kwenye hilo shimo, wanaingizwa wote pamoja ama moja moja?
wote wanaingizwa. Swali jingine.
Ningependa kuuliza hivi, kwa mfano huyu Andemalila anaweza vamia wanyama wengine kama mbuzi, kama for example kwa eneo fulani unaweza sikia wamekuwa wakikuwa wanakuta mbuzi zimeuliwa, lakini hawajui ni nini imekufa. Sometimes wanafikiria ni chui, lakini hata chui yenyewe wakitafuta hawawezi mpata. Inaweza kuvamia wanyama wengine.
Target kubwa ya Andemalila ni watu. Kama akiona mbuzi wako wakizaliana utaongeza uchumi tofauti na wenyewe walioupanga, watawavamia. Lakini lengo sio mbuzi, lengo ni uchumi wako ushuke ili mfanane. Target yao ni mtu. Sasa wakiona umefuga ng'ombe wengi, wanaona utajiri unaongezeka tofauti na tulivyokubaliana, basi Andemalila anaweza kuua ng'ombe wengine. Kashangaa tu umeamka asubuhi hakuna ng'ombe zizini hata mmoja, amekufa. Hiyo inawezekana. Swali jingine, watu wamemaliza maswali eh?
Umesema njia moja ya tiba ni kutaja watu maarufu kwenye mji, na swali langu ni hao watu maarufu inamaanisha wao ndio wenye kuzindika mji ama wenye kufanya hii malila, na labda umtaje mtu maarufu mmoja ambaye hakuhusika ama si mchawi, hii malila itakuwa effective.
Asante. Watu maarufu manake wako ndani ya mkataba wa Malila, wawe wao ni wachawi au sio wachawi. Lengo ni kufukuza wageni. Unapotaja mtu maarufu atakuwa ndani ya wenyeji, hawezi kuwa ndani ya wageni, kwa sababu wageni ndio wanaodhibitiwa. Hawawezi kufanya maendeleo, hawawezi kuinuka. Kwanza wanazaa watoto ambao akili hawana. Kwa hiyo moja kwa moja akiwa maarufu lazima atakuwa ni sehemu ya wenyeji, ni watu wanaotakiwa kuwepo, ndio maana amekuwa maarufu. Maanake asingekuwa maarufu kama hatakiwi. Yeye ni moja ya wanaotakiwa. Anaweza kuwa ni mchawi katika wale wachawi au ni moja ya watu ambao wanafuata masharti ya wachawi, na ndio maana amekuwa maarufu hapo.
Nauliza kuhusu jinsi umetoka sema ya kwamba Andemalila labda kwa wakati kwa eneo ingine utakuta inavamia watu wana muda ya kufanyikiwa na kuna wakati mwingine hawana muda ya kufanyikiwa. Sasa namna gani wale watu tunaweza wasaidia katika hiyo eneo? Na pia labda ukiona kwa nchi yetu Kinshasa, kwa mji wetu ya Kinshasa, utaona hapo wa vijana wote maisha yao ni nini? Music tu, hakuna kazi nyingine ambayo wanafanya, na hivi ndio wanabaki. Sasa hapo sasa wale tunaweza wasaidia namna gani?
Kuwasaidia nimesema ni kupiga Malila. Malila akipigwa, akishindwa, akiachia, mji umepona. Hata wewe unaweza ukafanya kitu cha maana na wengine wanaweza kufanya kitu cha maana. Ni kupiga Malila. Njia nyingine ya kutaja watu maarufu na kutaja Ovyo ovyo ya watu wa mtaa ule ni njia za kubahatisha, manake wakikugundua watakuumiza zaidi. Ni bora kupambana moja kwa moja, ni bora kupambana moja kwa moja ili utoke katika hilo tatizo. Pambana na Malila. Ehe. Wao umezima maji.
Swali langu ilikuwa umesema kuna watu hao maarufu kwenye eneo, labda kuna mtu labda hajui watu maarufu ni watu aina gani, labda ni watu unapiga unataja wachawi, ama ni wale unawaza huyu anaweza kuwa ni mchawi, ni mtu maarufu, ama ni wanasiasa au wenye majengo kubwa kubwa, ama watajiri watajiri. Labda tueleze tujue watu hao maarufu kwenye eneo ni watu wa aina gani.
Anayejulikana sana maarufu anaweza akawa jambazi, anaweza kuwa mwizi, anaweza kuwa mwanasiasa, anaweza kuwa mchawi, lakini anayejulikana sana, mtu maarufu ni anayejulikana sana. Anaweza akajulikana sana kwa sababu ni mwizi sana, anaweza akawa anajulikana sana kwa sababu ni mwanasiasa, anaweza akajulikana sana kwa sababu ni chifu. Hawezi kuupata huo umaarufu kama hajakubaliwa. Kwa hiyo maarufu ni wowote ule. Yaani maarufu ni yule anayejulikana sana. Ukiuliza fulani unaambia huyo tunamjua. Kuna mji ukifika, yaani hata ukichukua pikipiki hizi, naambia naenda kwa fulani. Yaani hakuna asiyejua, wanampeleka mpaka hapo ndio hapo. Inawezekana hata hana pesa, yaani ni maskini kabisa, lakini anafahamika na kila mtu. Je, upata mtu wa namna hiyo? Anafahamika lakini hana hela. Ila anafahamika. Ile kufahamika sana ndio maarufu.
Kwa nini huwa wanatumia kamba iliyofungwa maiti?
Swali lako ni kama lile la kwanza, ni masharti. Yaani swali lako lile hili na la kwanza yanafanana. Ni vile vile ni masharti kwamba sharti lao ni hilo. Wao wakifanya hivyo ndivyo maagizo ya shetani kwamba tumia kamba hii ya maiti ya mtu asiye na hatia. Ni kanuni. Kama na sisi vile tulivyo tuna kanuni zetu. Sina sisi tuna kanuni zetu. Tunaposoma hapa huwa tunasoma Biblia. Kwa nini tusisome kitabu cha history? Ni kanuni kwamba ili tufanye ibada zetu vizuri tunasoma Biblia. Hatusomi kitabu cha biology, hatusomi cha history, hatusomi kitabu, hatusomi novel yoyote. Tunasoma Biblia. Ni masharti, ni kanuni zetu. Halo?
Hello.
Halo? Ni kanuni ambazo zinaweza zikawa na maana sana au zisiwe na maana sana. Amen.
Amen.
Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ni kanuni ambazo shetani mwenyewe amezipanga ziwe hivyo, ambazo kila mahali kwenye kusanyiko lolote, kwenye mapatano yote kuna kanuni zake. Amen. Amina. Amina. Ukiingia kwenye ofisi za viongozi wengi unakuta mara nyingi wanapenda carpet nyekundu. Carpet nyekundu, ukienda wapi wapi kwenye ofisi ya mkubwa nani wapi wapi wapi, nyekundu utaikuta. Ni kanuni na ina maana yake. Ina maana yake kabisa. Sizungumzii hilo leo. Halo. Maswali yameisha. Kuna swali kule? Haya, uliza swali la mwisho. Fungie kwa swali.
Huyu mbwa wa Andemalila huwa anakufa na anaishi muda wa unatoshanaje?
Huyu mbwa amemalila huwa afi anauawa. Afi huwa anauawa. Ukiweza kupiga ukaua, wanaweza kutafuta mwingine. Wafanya kazi ile ile. Wana replace pale. Kwa hiyo akitokea mwenye nguvu wa kumuua huwa anakufa. Watatafuta mwingine, watamtawaza kuwa amemalila, kazi itaendelea. Lakini huyu hafi, anauawa. Mimi nimemaliza.
Kwa nini unaipendelea liwe la mwisho? Mbona kuna mwingine kanyosha hapo mkono? Kwa nini liwe la kwako ndio la mwisho? Hebu uliza.
Huyu mbwa.
Hebu uliza swali, okoa muda. Kama bado mpe huyu kwanza hapa atakurudishia. Mpe huyu kwanza atakurudishia.
Sisi tumeona kwamba kulingana na mafundisho inasema kwamba eneo linaweza sindikwa. Na je, nchi inaweza sindikwa?
Tena kabisa. Inawezekana. Basi rudisha mic, ushamaliza wewe. Mpe mwingine. Ushamaliza wewe.
Na part B yake patokee sasa, wewe unasema katika eneo yangu, wewe mwenyewe umeona ndani yako, katika eneo langu nataka patokee kiongozi. Sasa unataka patokee pale kiongozi, utafanya fanyaje sasa?
Nikitaka mimi au wewe?
Mimi sasa.
Mimi wewe.
Mimi sasa.
Unataka patokee kiongozi? Kwani wafikiri pakiwa na Andemalila hata kiongozi? Wa viongozi wapo. Kwani wafikiri nazuia kuwa na viongozi? Viongozi wapo. Ila wamechaguliwa na wao, sio wewe. Yaani wao ndio wameamua kiongozi anakuwa fulani. Yule kiongozi anapita kwa wale wazee, jamani, sasa mimi kijana wenu nimekuja, nataka niende kule bungeni, nataka niende nikawatetee, mnipe nafasi. Kwa hiyo wao wanamruhusu, haya nenda. Jamani, tumekubaliana ni nani? Ni huyu. Sawa, tunakubaliana huyu. Basi. Kwa hiyo kwenye Andemalila hapakosi viongozi, wapo kabisa, wapo. Ila wanatokana na wao wenyewe. Sasa wewe ukimhitaji, hilo swali kwangu ni gumu. Wewe ukimhitaji utamwekaje? Ni wewe sasa, mimi sijui. Sijui wewe unamwekaje wa kwako. Wewe utakavyomweka wa kwako mimi sijui. Na mimi na namna yangu ya kumweka wa kwangu.
Swali lilikuwa kwamba huyu Andemalila anaweza akafanya kazi kwa eneo mbili ama ni moja tu alafu anauawa.
Kila Andemalila kwa eneo alilokusudiwa, hawezi kuchukuliwa akapelekwa kwingine. Hawamkodi, hawakodishi. Mbona maswali yanaendelea tu? Si uambie bwana hapo tulia.
Kwa sababu umesema huyo Malila ako na kazi yake, na huku alinini kwa shimo aliweka kondoo na mbuzi. Huyu mbuzi na kondoo anafanya kazi gani?
Nilishaeleza. Nishaeleza. Ndio kafara yenyewe. Sasa atapataje shetani mwenye nguvu bila kafara? Hiyo ni kafara. Nilisema wanatumbukizwa mle, wanapiga kelele, wanatokwa na damu, wanawafukia wakiwa hai. Ndio kafara yenyewe. Ndio kafara yenyewe. Mbuzi, kondoo ni kafara yenyewe. Na ndio maana ukimwaga maji, moshi unatoka juu. Ndio mashetani yameshatoka kunywa damu. Yameshatoka kunywa damu iliyotoka kwa mbuzi na kondoo kupitia moto mkali. Kwa hiyo hiyo ndio kafara yenyewe. Amina.
Amen.
Mimi nimemaliza mchungaji. Mimi nimemaliza kabisa. Kwa nini unapendelea liwe la mwisho tu? Mwenzio alisema la mwisho, afu yakaendelea. Sasa unasema la mwisho. Bora ungesema jingine liko hapa. Najua sasa la mwisho. Maanake wengine tuwadhulumu. Hapana. Kuna nani mwingine ana swali? Naona sasa wengine. Baba, kwa jina la Yesu, maswali haya ninayaahirisha yasiulizwe. Yataulizwa siku nyingine. Amen.